Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Kardinali Leonardo Sandri, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa kwa ajili ya Makanisa ya Mashariki, ambaye pia ni makamu wa dekano wa Baraza la Makardinali, Jumamosi tarehe 18 Julai 2020 kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, ameongoza ibada ya misa takatifu kwa ajili ya kumkumbuka na kumwombea marehemu Kardinali Zenon Grocholewski aliyefariki dunia mjini Roma akiwa na umri wa miaka 81. Mara baada ya misa takatifu, Baba Mtakatifu Francisco ameongoza sala ya mwisho na ibada ya buriani. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kwa kifo cha Kardinali Zenon Grocholewski, kwa sasa baraza la makardinali linaundwa na makardinali 221, kati yao kuna makardinali 122 wenye haki ya kupiga na kupigiwa kura wakati wa uchaguzi wa halifa wa Mtakatifu Petro. Makardinali wengine 99 wamekwisha kupoteza haki ya kupiga na kupigiwa kura wakati wa mchakato wa uchaguzi wa halifa wa Mtakatifu Petro kutokana na umri wao kuwa mkubwa zaidi.